Vijana wa Zanzibar, msikubali kudanganywa na watu waliozoea kuwadanganya katika miaka 60 tuliyopita au miaka 63 kwa Tanzania bara tuliyopita. Msikubali kudanganywa, hawa hawana uwezo. Mara unapogombea urais, mtu anapogombea anakuambia nitakuajirini nyie, nitakupeni kazi. Matokeo yake kazi zilizokuja hazina kichwa, hazina miguu. Unamkuta kijana hajulikani rangi yake, wala lile roba alilochukua halijulikani, yeye na roba sawa sawa, kabeba machupa huku mgongoni, kijana wa Tanzania, kijana wa Zanzibar ambaye anakwenda anaokota machupa, yeye na chupa sawa sawa, chupa haina sura na yeye hana sura, amebadilika kabisa. Ndio ajira hiyo, hiyo ndio ajira. Maana hizo ni ajira ambazo zinatakiwa waje wageni katika nchi hii waweze kutafuta namna ya kujiendesha, wajiendeshe kwa mpango huo. Lakini leo wazawa wanaokota chupa, wazawa ambao wao ndio rasilimali ya nchi, wazazi wao ndio walioleta serikali hizi mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, imeletwa na wazazi hao waliopigania kuleta nchi hii kuwa huru, vijana wao wawe huru. Leo matokeo yake vijana wanaokota chupa. Yaani ajira imekuwa ajira kubwa ya kuokota chupa. Kwa nini tusiagize watu kutoka nchi mbalimbali ambao wanakuja hapa na hawana kazi? Wangefanya hizo kazi na vijana wetu wangeajiriwa kwa mujibu wa taratibu za ajira. Hata kama tumesema miaka 60 ni kidogo, ndio mwisho wa ajira, basi kwa sababu nchi yetu watu ni wengi na ajira ni kidogo, tukapunguza miaka 10 ile mtu akapewa bonus yake ili kijana na yeye akapata nafasi ya kuingia. Kwa misingi hii, ningewashauri vijana msikubali kubabaishwa na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuwadanganya kwamba eti mtapata kazi mkichukua kadi zao. Huo ni uongo. Msikubali kabisa kuvalishwa mashati hayo na mafulana ya rangi ya kijani na manjano, eti nyinyi mkivaa hayo ndio mnatambulika kama nyinyi ni vijana wa CCM mtapata kazi. Msidanganywe. Siasa haiko hivyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu tusaidie kitu kimoja. Awali wakati unaeleza umesema kwamba ulimgusia hayati Dr. Pombe Joseph Magufuli kwamba wakati wa utawala wake alivitafuta sana vyeti feki katika majukumu ya kazi katika ajira, na umezungumzia kwamba CCM wao wana walaghai watu kwa maana ya kuwaaminisha ukipata kadi ya CCM unaweza ukapata ajira. Unadhani kwamba Dr. Magufuli alivyoondoa vyeti feki kuna uhusiano kati ya CCM ambao wanaaminisha wananchi wao kwamba wakipata kadi wanaweza wakapata ajira, na ni kweli walipata ajira lakini waliwatengenezea vyeti feki? Kuna uhusiano gani kati ya vyeti feki na CCM? Kwa sababu CCM wanaaminisha watu kwamba ukipata kadi unapata ajira, na wananchi wanaendelea kupata hizo kadi ili wapate ajira. Kuna uhusiano gani kati ya vyeti feki na Chama cha Mapinduzi?
Kwa kweli wakati wa kuvifanya vyeti feki vitumike na watu wapate ajira ni ule wakati ambao CCM wenyewe ilikuwa haijitambui kama iko kwenye ushindani wa kisiasa. Lakini sasa hivi baada ya kuja ushindani wa kisiasa ambao CCM kwa lazima itafute ridhaa kila baada ya miaka 5, ndio pale inapokumbana na matatizo ambayo waliyazalisha wenyewe na sasa imekuwa mwiba kwao. Lakini Rais marehemu John Pombe Magufuli alilielewa hili, na alipolielewa akawa tayari kupiga vita utaratibu wa kutumia vyeti feki na kuwaacha wasomi walio wa kweli wakawa wanazurura. Sasa kimsingi basi leo CCM wameona kwamba wasomi hawawezi kuwapata, na kwa namna moja au nyingine watu wenye akili zao hawawezi kuwapata. Sasa lazima watumie lugha laini ambayo itawapelekea vijana kulaghaiwa. Yani ni ulaghai, ni lugha ya ulaghai kuwafanya kwamba eti watapata kazi kwa kadi za CCM. Kuna watu wana masters, wana PhD, hawana kazi, vyeti wametundika kwenye viambaza, alafu wewe unakuja kuambia hawa kwamba watapata kazi kwa sababu ya kadi ya CCM. Hivyo kweli si unakuwa unakwenda kinyume na katiba ya Jamhuri na katiba ya Zanzibar ambayo inahitaji kila mtu aheshimiwe kwa utu wake. Huyu ambaye hana elimu ana utu wake maalum, na huyu mwenye elimu ana utu wake maalum.
Kwa hiyo lazima hapa sasa, hatuwezi kutoa pesa za walipa kodi wala hoi tukaajiri watu ambao hawana elimu, tukaacha kuwaajiri watu ambao wana elimu. Hii sasa ni wapi, ni wapi na wapi? Kimsingi sasa lazima serikali ijielewe kwamba ulaghai wa vyama vya siasa unaofanywa, lazima serikali nayo iwe macho kukemea, kwa sababu serikali kama serikali ndio yenye ulazima wa kuchunga haki za watu, imani za watu, maadili ya watu na utaratibu mzima wa kikatiba unalazimika kwenye serikali. Lakini serikali ya CCM inaacha watu wanadanganywa, vijana wanadanganywa kwa sababu tu serikali ile ni serikali ya CCM. Sasa CCM ameshindwa. Ukweli ni kwamba CCM ameshindwa, na kwa mazingira hayo na kwa mantiki hiyo ni kwamba tunaweza tukafika pahala tukasema kwamba vijana na wao walielewa hili kwamba kushindwa kuwaajiri vijana kwa utaratibu wa kikatiba maana yake ni kushindwa kwa CCM, na kutumia lugha za kuwadanganya vijana ili wajiunge na CCM na eti watapata kazi, maana yake ni kwamba wamekimbiwa, hawana watu, hawana uwezo wa kushinda. Kwa hiyo lazima sasa watumie lugha mbadala. Tutakupa kazi ukichukua kadi yetu, tutakupa mkopo, tutakupa bima, tutakujali. Wewe kwani mimi si Mtanzania? Natakiwa nijaliwe kwa kuchukua kadi? Mimi ni Mtanzania, nijaliwe kwa wakati wote kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano na katiba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Wito wako sasa ni nini kwa vijana ambao sasa ndio wamekuwa wanalaghaiwa kwa lugha yako nyepesi? Nini unawaambia vijana kwamba wafanye nini ili kuepukana na huo ulaghai ambao wewe unaamini si wa kweli?
Vijana kwanza lazima wajitambue kwamba wao wana haki zao zote za kikatiba katika nchi hii. Waache kabisa kuamini kama wataajiriwa kwa kadi za CCM. Waache kabisa hilo jambo, waache, na wasiwaingize katika mindset zao kwamba CCM inaweza ikawaajiri. Waondoe hiyo. Wasiingize kwamba mind zao set kwamba CCM labda itashinda itawafanyia hilo jambo waliloahidi. Kwanza hilo jambo waondokane nalo, wasiwe na imani hiyo. CCM inaingia kwenye ushindani wa aina yake, haujapata kutokea tokea 95 hadi 2025. Hapo ndio watakumbana na ushindani wa kisiasa, kwa sababu Watanzania wote wameshawaelewa kwamba sera zao zinabadilika kama kinyonga na hawana uwezo wowote wa kuongoza nchi. Wana sifa ya kutokukosoana. Mtu yeyote analofanya jambo lolote ndio hilo hilo, hata kama akiwachukua watu akiwatia kwenye shimo, hakuna kukosoana, hakuna kuelekezana. Hiyo ndio sera ya CCM. Kwa CCM, kama CCM ukisema lolote lile, basi wewe utapigiwa makofi. Hata mie nikisema hii kofia ya bati, basi mie nitapigiwa makofi, maana ndio maana yake ndio uhalisia wa CCM. Hawezi kukosoana, hawezi kuelekeza. Mtu yeyote akibuni maneno yake akiyapeleka hayana judgment, yana usuluhisho wa kwamba tayari limepita hilo. Kwa vijana, msikubali kudanganywa na Chama cha Mapinduzi kwa ajili eti mtapata ajira mtakapochukua kadi zao. Kadi zao zichukueni, na ikiwezekana mnao uwezo wenyewe wa kufanya, kama ni kuzichana, kama ni kuzirudisha, nyinyi mnao uwezo huo. Lakini tunawanasiri sana hawa, msiwachague tena katika uchaguzi mkuu ujao. Hawa msiwape ushindi wa wabunge, madiwani, wala rais wa jamhuri au rais wa Zanzibar. Msiwape ushindi. Itakuja idhilali kuliko hii, yatakuja maisha magumu kuliko haya. Hiyo ndiyo sera ya CCM, kwamba yeyote anayekuja anakuja na utaratibu wake, anakuja na mpango wake, na yeye ndiyo atafatwa kwa sababu anakuwa Mungu wa pili. Kwa kimsingi sasa, vijana muache tabia ya kufuata viongozi wa Chama cha Mapinduzi eti watakupeni ajira. Bado miezi 8 tu kutoka sasa, zilzala ya uchaguzi itazuka, na hapo ndio wewe utamkataa mtu mmoja mmoja ambaye ulikuwa unamuomba hataki kusaidia, badala yake amekuja kudanganya eti chukua kadi utapata ajira.
Asante sana. Nafikiri katika hiyo mada mtakuwa mmemuelewa sana, kwa sababu amechambua vile ambavyo vijana kweli inawagusa, na kwa sasa tumeona kwamba vijana kweli wanadanganywa sana kwamba ukipata kadi itakuwa hivi itakuwa vile. Kwa hiyo mwenyekiti ameeleza vizuri na kwa ufasaha zaidi.